Serikali imeelekeza macho yote kule. Tulifanyiwa usanifu awali, baadaye tukaona kama kuna mapungufu kidogo, tukarudia usanifu ule. Muda wote litaanza kujengwa. Sisemi ni kesho au kesho kutwa, lakini kwa mfano awali tulitaka tutengeneze tu daraja, alafu tutengeneze barabara kidogo upande ule wa ng'ambo na upande huu. Sasa baadaye ikaonekana tungeboresha zaidi, tukaweka kalami upande huu, kakaja kuungana ile lami iliyoko pale inaishia pale relini, na kule ng'ambo tukafuta kidogo, ili angalau sasa daraja likae vizuri. Pale ni mjini, ile ni jiji. Kwa hiyo kwa marekebisho hayo ikabidi sasa kuwe na mabadiliko ya usanifu, lakini tunawaahidi kwamba litatengenezwa. Tulitoa kadaraja pale kadogo kwa miguu, kwa kuvuka kwa miguu, ili watu waweze kuvuka. Kama kuna ishu ya kusafirisha mazao, kuna barabara zingine za pembeni wanazitumia kwa wakati huo, bado hawajakwama sana. Bado kale kadaraja kaliko pale kanavuka, wanafunzi wanavuka, wagonjwa wanaweza kuvuka. Lakini hapa ni mjini, huwezi kusema barabara imekatika kabisa. Ukizunguka kwa juu kule kuna barabara inakuja mbele na daraja. Kwa hiyo tuna yatengeneza, liko kwenye hatua za mwisho kabisa za usanifu. Baada ya mabadiliko yaliyotokea kidogo. Daraja ni hatua. Ni daraja ni kubwa. Mto si unauona? Ni kubwa. Kwa sababu kuna madaraja yanaondoka pale. Kwa hiyo tusingependa turudie kosa lile ambalo waliotangulia au tulipofanya mwanzoni tukarudia kosa, itakuwa ni kosa tena lingine. Kwa hiyo tunataka tuboreshe ili likae lidumu. Na kama nilivyokuambia tunaboresha. Boresha, tumeweka lami upande huu mpaka pale relini kuunganisha na lami hii iliyokuwepo hapa kwenye barabara hii, na kule ng'ambo tuvute kidogo. Sisemi kwamba mwezi wa 7 litakuwa limekamilika, ila linaweza kuwa limeanza na tunaendelea. Mimi niwaambie kwamba tutatengeneza. Serikali inalifahamu, na hicho ninachokuambia ndicho.